Ni hapo jana ambapo viongozi wa kidini na mawakili wanaounga mkono walidokeza kwamba kauli iliyokatwa dhidi ya mahakama za kadhi ni mwanzo tu wa kubingiria kwa kile walichokitaja kwa gurudumu la haki.
Do we have other cases in court?
Aidha, kuna kesi ambazo bado zipo mahakamani na ambazo matokeo yake yaweza kuathiri mchakato wa katiba. Kesi ya kwanza iliwasilishwa na chama cha makasisi katika mahakama kuu ya Mombasa, ambapo inatilia shaka harakati za kuanzishwa kwa harakati za kuunda katiba na mahakama ya kadhi, sawia na kesi ya hivi majuzi ambapo kauli yake iliibua utata. Kesi nyingine iliwasilishwa katika mahakama kuu ya Nairobi na maaskofu 34 wakiongozwa na Askofu Joseph Methu, ambapo ilitilia shaka sheria inayoidhinisha marekebisho katiba. Lakini mkuu wa sheria alipinga kesi hiyo kwa kuwasilishwa kwa mahakama kuu badala ile ya mahakama ya kutatua kesi zinazohusiana na katiba. Aidha, majaji Abida Haroni, Gulu na Wendo walipinga tetesi ya mkuu wa sheria wakisema mahakama hiyo haijaundwa na bunge na hawawezi kutelekeza jukumu la utekelezaji wa haki, na hivyo basi kuamua hakuna pingamizi ya kesi hiyo kuwasilishwa mbele yao. Kesi hizi zote zimewasilishwa chini ya ombi la kushughulikiwa kwa dharura. Utakuwa moshi mwingine kwenye harakati hii ya kuundwa kwa katiba mpya. Isabella Kituri, KTN Leo.